Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah.
Ile capital ya kuanzisha biashara ndogo tu, lakini anataka kuombaomba. Ndio maisha kama yale yanaendelea, maisha milele na milele. Wewe mtegemee Mwenyezi Mungu, lakini lazima sababu moja mbili ufanye, na Mwenyezi Mungu atakufungulia mambo yako. Ndugu zangu Waislamu, leo sisi tunategemea ndugu zetu. Wengi ambao wanategemea ndugu zao, sio kila familia wako sawa. Ndugu zangu Waislamu, kuna familia alhamdulillah wameshikana vizuri, wanakusaidia, wanakuinua, unafika mahali nakwambia haya, sasa tumekuachilia, endelea na maisha yako. Lakini kuna familia zingine wako na uwezo wa kukusaidia, lakini wagumu, hawezi kukusaidia hata shilingi moja. Anasaidia watu wa nje, watu wa nje wakikuja anasaidia kama ni school fees ni nini. Wewe ni ndugu yake, unaenda kutafuta usaidizi, anakwambia hakuna, mimi sina pesa, ama naambiwa huyu hayuko. Lakini kama unapitia katika hali kama hiyo, umekuwa betrayal, ndugu yako yule amekutenga, amekugeuka, usikuwe na wasiwasi ndugu yangu Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika suratu Yusuf, laqad kana lakum fi Yusuf wa ikhwatihi ayatun lisailin. Yule Mtume Yusuf, kuna zile dalili kwa wale wenye kuuliza. Walipokuwa wale ndugu zake wenyewe, ndugu zangu, wanasema idh qalu la Yusuf ahabu ila abina minna wa nahnu usba, huyu Yusuf baba yetu anampenda sana kuliko sisi. Hawa ni ndugu zake, imeingia ile wivu. Yusuf maskini mdogo hajafanya lolote, ndugu zake wameingia na wivu. Uktulu Yusufan au itrau ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Shetani anawaingiza ndugu zake ile fikra, tumuue huyu Yusuf huyu, ama tumtupe mbali na ardhi hii, baba yetu asimuone tena, after hapo tutakuwa watu wazuri kwa baba yetu. Shetani anakubali fikra yao, wakaamua hapana, badala ya kumuua, unajua kuna ile huruma huruma kidogo wengine wanakuwa nayo, wanasema hapana, alquhu fi ghayabati aljubbi yaltaqituhu ba'du sayara in kuntum fa'ilin. Hakuna haja ya kumuua huyu, huyu ni ndugu yetu, tumchukue tumuingize kisimani, atakuja kuokotwa na wasafiri, sisi tutakuwa mbele mbele, hata wakimwokota ni slave, wataenda kumuuza mbele mbele. Hii ni maisha ambayo huyu Yusuf alipitia kutoka kwa ndugu zake. Leo wewe ndugu yako amekukataza kukupatia school fees, usibabaike. Yusuf aliuliwa, alitaka kuuliwa, kuingizwa katika kisima, wa alquhu fi ghayabati aljub, na wakamtumbukiza katika kisima, lakini akaja kutolewa baadaye. Yusuf alikuja kuwasaidia wale wale ndugu zake waliomtia katika kile kisima. Kwa hivyo wewe usitegemee ndugu. Anasema ukitegemea ndugu utakufa maskini. Wewe kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ameumba hivi vidole, ndugu zangu Waislamu, vidole havifanani, kuna kidogo kirefu. Usisemee ndugu yangu amekuwa tajiri, mimi ni maskini. Kile kidogo Mungu amekupatia sema alhamdulillah. Kila siku angalia yule ambaye yuko chini yako, usiangalie yule ambaye yuko juu yako. Ukiangalia ambaye yuko juu yako ndio pale utakufuru, ndugu yangu Waislamu. Kuna watu ambao wanategemea, alhamdulillah, kama nimesema, kuna watu ambao ndugu zao wanawasaidia, na mtu anajua mimi nikipatikana na shida, huyu ndugu yangu ndiyo mwenye kunishika mkono, hana wasiwasi. Lakini familia nyingi, ndugu zangu, imekuwa sasa ndugu kwa ndugu, vile Mwenyezi Mungu anasema itakapokuwa siku ya Kiyama, fa idha jaat as-sakha yawma yafirru al-mar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake siku ya Kiyama. Watu nakimbiana hapa hapa duniani. Wewe unakimbia ndugu yako, ndugu yako anakuja na matatizo, unamwambia mwambie huyo hayuko. Ndugu anakupigia simu, unamwambia mimi siko, ama unamzimia simu. Unamkimbia hapa hapa duniani kabla hujaenda kumkimbia siku ya Kiyama. Lakini kuna wengine ndugu zangu wako na familia mzuri. Ndio kisa kimoja tukimalizia. Bwana mmoja kulikuwa katika kijiji. Ile kijiji kulikuwa na kisima, watu wanaenda kuchota maji katika kile kisima. Wanapoenda kuingiza ile bucket, ile ndoo ambayo ni ya kamba, kisima kirefu, kile wakiingiza kamba, wakivuta wanapata ile bucket imekatwa kule ndani ya kisima.